Karibu Jifunze Graphics. Mambo vipi? Leo tutafanya tangazo lingine hili hapa la Bright Your Home, tangazo la rangi. Jambo la kwanza kabisa tuta create new document ambao unaweza kwa control N. Okay. Width utaweka 1000 na height utaweka 2000, resolution 300. Then uta hit okay. Baada ya hapo kitu cha kuchukua ni kimoja tu, ni kopo la rangi hili hapa, ila mimi tayari nilikuwa nimeshalikata, ambayo ndo hili hapa. So kukata ni rahisi tu, unaweza kutumia pen tool au ukatumia hii polygon lasso tool. Baada ya kuwa umeshaikata itakuwa hivi transparent. Okay, so utaidrag hapa kwenye hii background husika. Kinachofuata utaweka gradient kama hii hapa. So uta create new document. Kila kitu ambacho unakitaka kukifanya lazima create new layer ambako ni unabonyeza hapa. Baada ya delete hii icon inayofuata, then utaweka rangi. Mara kwanza niliweka rangi hii, mara pili tuweke rangi hii hapa. So utakuja hapa kwenye rangi, utachagua hapa katikati, and then utaanza kuchora kama hivi, undo. Okay. Baada ya hapo hii background ya rangi iko juu ya kopo, kwa hiyo nitaishusha chini. Okay. Hii kinachofuata nini? Tutaweka kivuli huku chini kuonesha uhalisia. So tutazoom kidogo. Baada ya hapo tuta create new layer. Ukisha create new layer, utakuja kwenye hii elliptical mark tool, then utachora. Okay, size kama hii hapa. Ukishachora utakuja kwenye rangi, hapa kwenye background, foreground utaweka black, then utakuja kwenye rangi hapa G kwenye keyboard, utachukua hii paint bucket tool, utaklik mara moja hapa, then utadeselect kutoa hii ambayo ni control D. Baada ya hapo hii pia utaishusha chini ya kopo, alafu utaisogeza kidogo ili ilingane na kopo kidogo. Okay. Okay. Baada ya hapo njoo kwenye filter, bonyeza blur, utakuja kwenye Gaussian blur, utaseti kwa size ambayo unahitaji hicho kivuli chako kionekane. Ukiridhika na matokeo unayoona, kwa mfano mimi nimeweka radius 23.7, uta click okay. Tayari inaonekana kama ni kivuli fulani chini ya kopo. Kitu kingine kuna kivuli kingine huko pembeni, kwa sababu rangi imepiga na jua limepiga upande huu, mwanga umepiga upande huu, so kivuli kitakuwa kama Kama picha yenyewe halisi inavyoonyesha, kuna kivuli kiko upande huu. So utakuja tena uta create new layer, then utakuja kwenye hii elliptical marquee tool, utachora kidogo, then utakuja kwenye rangi hapa, uta click hapa katikati, alafu uta control D kudeselect. Baada ya hapo utaigeuza kidogo kwa style kama hii inaonekana hapa. So utaiclick, uta control T kwenye keyboard, utaigeuza. Unaweza ukaibana kidogo. Okay. Baada ya hapo njoo tena kwenye filter, blur, Gaussian blur. Ukiona blur hii inakuridhisha, then utaweka okay 23.7. Baada ya hapo utaisogeza ili iungane na kivuli hichi huko. Okay. So unaweza ukatumia opacity kupunguza kidogo, kama hapo 74%. Utakuja pia kwenye hichi kivuli cha chini, utaweka pia, unaweza kupunguza kidogo 74 kama ya juu. Okay, hiyo la kwanza limeisha. Jambo la pili ni kuandika maneno tu. So utarudi kwenye uwanja wetu, utabonyeza T kwenye keyboard, utaandika bright, control T kwenye keyboard kuzoom, amini kukuza bright your home. Okay, huku niliweka light, so nitatoa kwenye bold na nitumie, nitaweka thin. Hii pia nitaweka thin, hii nitaweka regular. Okay, baada ya hapo ukiangalia ile kopo rangi yake ni tofauti na hii hapa. Kuna namna ya kubadilisha rangi. Namna hii ni kitu cha kwanza kabisa, uta select layer husika ya uta select layer husika ya kopo hii. Ukisha select, ngo tu rename hapa okay. Ukisha select layer, njoo hapa kwenye hii icon, create new fill or adjustment layer. Ukisha click hapa itakuja setting nyingi. Njoo hapa kwenye hue and saturation, Hapa ukianza kucheza na rangi, kazi nzima inabadilika rangi. Sasa basi hapa kwa undo, ili ubadilishe rangi kopo lako tu, bonyeza hii icon hapa. Ukishabonyeza hapa, kile utakachokifanya kitadili na hili kopo hili. Mfano, unaona inayobadilika ni kopo peke yake na rangi zake. So hapo utachagua rangi ambayo unataka kuitumia, kama ni blue, kwa ni wewe sasa kuchagua rangi unayoitaka. Okay, kama umechagua hiyo, kinachofuata ni kuweka light zingine ambazo zinaonekana kwa juu na chini. So steps zinazofuata, bonyeza create new layer. Kisha create new layer, njoo hapa, weka light, weka white background, then njoo kwenye brush, utapunguza kwa kutumia mabano kwenye keyboard, ongeza opacity kidogo, kisha bonyeza hivi, una control T kwenye keyboard, alafu una drag, una expand kwa kuwa kubwa. Ukishamaliza ichukue iweke chini ya kopo, alafu iweke katikati. So unaweza ukaongeza ukubwa wa hii light. So baada ya hapo utapunguza opacity, ni chini kabisa ili chikivu yako. Kwa unaweza ukapunguza opacity kutokana na jicho lako ambalo, kutokana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaona. Baada ya hapo kaiduplicate hii, then ukaiweka juu kabisa, alafu ukaiweka upande wa kushoto, then ukapunguza opacity mpaka 17 au 16 au kutokana na jinsi ambavyo, au 20 au kutokana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaona. Ndio kinachofuata, kuna maneno mengine hapa, wash and wear, fast dry. So utabonyeza T kwenye keyboard and then utaandika haya maneno.
Fast drying. Okay. Baada ya hapo sasa ni kucheza na fonts, rangi za fonts. Kwa lazima uangalie background ulioweka na fonts, color fonts zinaenda au vipi. Kitu kingine ambacho nataka nikifanya hapa ni kubadilisha background color hii hapa. So nita create new layer, nataka niweke rangi hii hapa. So nitakuja hapa kwenye color, nitaweka rangi hii, then nitakuja huku chini nitaweka dark. Utahold hapa, utakuja kwenye gradient tool, utakuja hapa juu utabadilisha rangi hii, alafu utachora kama nilivyochora mara ya kwanza. Yeah. Tayari rangi ya hapa kwenye kopo imematch na rangi ya background. So kinachofuata ni kucheza na maneno, kuangalia maneno uliyoandika yako sahihi au yanaleta mvuto na vitu kama hivyo. So asante kwa kuangalia, usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Ukihitaji picha, chukua namba yangu hapo, ni text WhatsApp, nitakutumia picha hii ili uweze kufanya majaribio mwenyewe. Asante, siku njema.